Na furaha kubwa ya kuwepo hapa. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pili nishasemaga kutoka Mungu, wa pili kumshukuru ni Diamond Platnumz, na hilo haliepukiki kutokana na mifumo yetu ya maisha, namna ambavyo heka heka tulizokutana nazo kwenye maisha zimetufanya tuwe na adabu na tuwaheshimu wale ambao wanatuvusha. So nashukuru sana Diamond Platnumz. Katika wote hapa, wote wanajua mpira, lakini katika masuala ya kubeti kamari mimi ndo najua raha na chungu yake. Nishaliwa magari, nishaliwa nini na nishakula magari, na sasa hivi leo tunapoongea nimekula gari lingine. Nadhani Jumatatu ndaliposti gari pamoja na kadi. Umeona, kwa sababu sasa hivi hamna longolongo kununuliwa magari kama Mwijaku ana magari ambayo amekopa analipa kidogo kidogo. Nataka niwaambieni kitu kimoja. Yamekuja makampuni mengi sana na mimi nimekuwa balozi wao. Makampuni mengi sana ya kubeti. Na mimi ndio chachu kubwa ya kumfanya Diamond afungue Wasafi Bet. Hii Wasafi Bet kwanza nilimpeleka kwenye sehemu ya kamari, wakamnyong'onyeza kama milioni 60, milioni 60 au 73. Kichwa kikamuuma sana. Nikamwambia ndugu yangu, sasa wewe hutaki kufungua kasino kama hizi. Wewe unatakiwa ufungue kampuni za kubet ambazo zitawapa watu nafasi ya kupata zaidi kuliko makasino ambayo yenyewe yamejitengeneza kwa ajili ya kula zaidi. Na ndipo hapo ambapo alikubali kufungua Wasafi Bet. Na mimi nilikataa kuwa balozi pamoja na Mwijaku, nilikataa. Nikamwambia ili mimi niwe balozi na Mwijaku lazima mshahara wangu uwe mara 8. Tukabishana, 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 mwisho tukaishia kwenye mara 4. Nikasema Diamond, wewe ni bosi wangu, sina namna. Nikimzidi mara 4 nitakuwa nimemzidi utajiri mpaka aje anifikie, labda nife. Na niseme wazi, sisi kama Wasafi Bet, kwa sababu mimi pamoja kwamba ni ambassador, lakini hii ni kampuni ya nyumbani. Ndugu yangu Mwijaku nilimwambia juzi, usiweke hela Wasafi Bet upande wa Simba, utalia. Analeta ushabiki kwenye hela. Akaweka fedha na nikamsema sasa hapa ili nimle mara mbili, maana ilibidi nimle mara mbili. Akaweka Wasafi Bet, afu na mimi na yeye tukafunga mtaa uso kwa uso. Tena tulifunga vya kuaminiana, tukuweka hela kama ndugu yangu, Yanga akishinda nachukua 200,000. Na wewe Simba akishinda utachukua 200,000. Sawa sawa. Yeye akajua atanzulumu. Kumbe nilikuwa najua kama tunakwenda kuonetua na tuna padiemu yake na nyakula ye. Padiemu. Utakula viazi Mbeya. Watu wa Mbeya kaeni tayari, and then baada ya Mbeya watu wa Morogoro kaeni tayari. Nipo na sasa hivi swala la uchawa nimemwachia H Baba, atamnyoosha Mwijaku, na kazi unaifanya ni nzuri sana H Baba, very nice. Nilikwambia kwamba njoo karibu na Diamond. Jukumu kubwa alionipa Diamond ilikuwa ni kuwanyoosha hawa machawa wote, wanyongorote, wajikusanye kama hivi tulivyowakusanya, tuendelee na kazi ya kusapoti mapato ya Diamond. Very nice. Mnafanya kazi nzuri na hilo nimelipenda. Na Diamond, nadhani shughuli nimemaliza, ni jukumu lako sasa kunipandisha cheo kingine. Umeniambia nijiite Spider kwamba nina mitego mingi, sawa, na umeniletea zawadi ya gold, nimefurahi, lakini niongeze vyeo kwa sababu cheo cha kuwanyoosha hawa mahanangwa nishamaliza. Na all in all, tuseme watu wa Mbeya kaeni tayari, au sio bwana Spider, au sio bwana Blue mwenye chawa zake wa Diamond Platnumz my big boss, nakuja Mbeya mwanzo mwisho mpela mpela. Mwambwamwe. Haitoshi ndugu ya kitambi.
B Level Bar anasema mtaalamu fundi manyumba Mbeya atakuwepo pale.
Naenda kumpa mgomo.
Hakika Mbeya itakuwa ni burudani sana, itakuwa ni raha sana. Bwana, tuko live kupitia Wasafi TV na tuko live kupitia YouTube Wasafi Media na update za kutosha kule Instagram Wasafi TV na Wasafi FM.
Maisha hiyo baba.